Sister. Dada, mbona unalia? Na ni kwa nini uko hapa? Na umetokea wapi? Mimi ni mtu mwema. Usiniogope. Nahitaji kutambua. Sawa, usikimbie. Unaitwa nani? Usilie. Ningependa kufahamu unaitwa nani?
Naitwa Love.
Sawa, unaitwa Ravu. Na ni kwa nini upo mazingira haya? Love. Usilie. Sawa. Love, naomba nikupatie msaada. Acha kulia. Mimi naitwa Kayogera. Na ni mtu mwema tu. Sawa, mimi napenda nikupatie msaada. Sawa. Naomba tuondoke tuelekee kwangu. Acha kulia. Ndio. Na wazazi wako umesema wako wapi?
Mi sijui.
Hujui walipo?
Ndio.
Na hapo ulikuwa unafanya nini? Basi ni kwamba nisikusumbue sana katika mazungumzo. Yote nitaenda kukuuliza nyumbani, sawa? Aya, acha kulia. Uwe na amani. Sawa love.
Bwana Kayogera, habari za jioni.
Ah, mwenyekiti. Salama kabisa.
Ndio.
Unaelekea wapi jioni?
Nimepigiwa simu ofisini, naelekea mara moja nikaangalia shida ni nini.
Ah, basi ni sawa.
Ndio. Naona uko na mgeni.
Kweli?
Mgeni huyu anaonekana kwa hapa kijijini ni mpya kabisa.
Kweli.
Binti, habari yako?
Salama. Shikamoo.
Marahaba. Karibu sana.
Asante.
Bwana Kayogera,
Mwenyekiti.
mimi naomba niwahi. Naona naenda nyumbani.
Ndio, lakini huyu binti anahitaji apatiwe msaada.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nimemkuta kule kuna mti mmoja hivi analia, hatua mbili nikaji, kuna nani?
Ndio. Ehe. Ndio.
Kurudi nyuma ndo namkuta huyu binti analia.
Ndio. Ehe.
Kumuuliza dada, umetokea wapi, hafahamu.
Ehe.
Unaona, unaitwa nani?
Eh.
Jina akanieleza naitwa Ravu.
Ndio.
Na umefikafikaje mazingira haya?
Ndio.
Sijui.
Ehe.
Sikutaka kumswalika maswali mengi sana kwa sababu hapa kijijini kuna uongozi.
Ndio, ndio.
Nikaona nimchukue huyu binti kwa ajili ya kumsaidia.
Ndio.
Bahati nzuri nimekutana na wewe mwenyekiti.
Sawa sawa. Sasa Bwana Kayogera,
Mwenyekiti.
kwa hiyo sasa hivi mnaelekea nyumbani? Aha. Sasa na mimi nimepigiwa simu hapo ofisini nikatatue tatizo lilioko hapo. Nitakaporudi basi tutayaongelea haya ya huyu binti. Na kama nikichelewa tutaonana asubuhi. Kwa sababu wewe umeshampatia msaada, basi hakuna tatizo.
Naomba ukae naye kwa siku ya leo, tutayamaliza asubuhi endapo nisachelewa. Sawa bwana Kayogera?
Nimekuelewa mwenyekiti.
Binti, karibu.
Be. Asante.
Jisikie amani. Sawa binti yangu.
Ah.
Na huyu kijana hana tatizo lolote. Ni kijana wangu na mimi hapa katika hiki kijiji namuamini. Yaani ninapokutana naye hivi ni amani amani kabisa. Najua tatizo halipo. Na kama kuna tatizo akishindwa kulitatua yeye, basi nitahusika na mimi pia ili kuweza kulimaliza. Sasa hakuna tatizo, jisikie amani, naomba muende nyumbani, mimi nitawakuteni. Bwana Kayogera, naomba nikuache, mimi nikimbie mara moja.
Mwenyekiti? Ndio. Wewe fika ofisini.
Asante sana.
Asi ngoja tuelekee nyumbani.
Amina.
Jitahidi ukichelewa leo kesho uje.
Haina shida.
Sawa?
Haina shida.
Haya mwenyekiti.
Haya Kayogera.
Haya. Huyu ni mwenyekiti hapa kijiji.
Ah, mzee Masanyiwa.
Mzee, marhaba jambo.
Shikamoo mzee. Sijambo za nyumbani bwana.
Salama za nyumbani.
Safi kabisa mzee wangu.
Ana mimi mzima kabisa nipo.
Ndio. Uonekani mzee wangu.
Nisionekani.
Siku mbili tatu sijafika kwenye kahawa hizi. Jana ulienda?
Ndio, lakini jana nilifika huko kwenye kahawa, lakini wewe mwenyekiti sikukuona.
Ndio. Mimi nilikuwa na kazi kidogo mzee wangu.
Unaona sasa?
Kahawa safi.
Basi kahawa safi.
Ndio.
Tulikunywa vizuri tu.
Ndio.
Hakuna wasiwasi.
Sawa sawa. Mzee mwenzangu.
Mzee. Sasa mimi sina wasiwasi mwenyekiti.
I say. Ndio.
Safi tu, kahawa safi tu.
Sawa sawa.
Hakuna wasiwasi. Mimi babu nasema kwenda kwenye shamba huko.
Hapa mbele hapa.
Hapa tu mbele. Na wewe na
Basi mimi naelekea ofisini hapa.
basi tutaonana tu.
Haya mzee wangu, hamna shida.
Hakuna wasiwasi.
Haya mzee.
Sasa hivi tu kashamaliza na kiatu. Yeye akamaliza kiatu. Mimi nikimwambia nipe hela nikanunue hapa. Yaani inakuwa maneno, lakini anamaliza viatu. Baba kweli mwanaume unamaliza hivi kiatu kabisa hivi. Inabidi tuvumilie tu, maana tusipoyavumilia sisi wenyewe tulikuwa tunadhani watoto wetu yatakuja kuwashinda, lakini maisha ya kuolewa ni magumu sana. Jamani.
Odi. Odi.
Karibu baba.
Asante.
Za huko.
Ah, nilikotokea safi.
Kuna nini? Mbona mapema leo? Na sio kawaida yako.
Unajua hapo kwa mwenyekiti mambo mengi.
Niambie. Karibu baba.
Asante.
Za huko nyumbani.
Salama zako.
Nzuri. Kwani, tunasumbua na migongo yani. Mtihani. Za huko babangu.
Ah, zoko ni nzuri.
Naambie kuna mapya gani?
Mapya gani? Mwenyekiti nimemkuta.
Bado yupo ndani amepumzika, alikuwa ametoka kuna wanawake karudi ndani.
Ah, ni sawa. Na shida nayo niitie.
Una shida naye? Basi ngoja nikusemeshe.
Haya, nisemeshe.
Haya baba. Karibu.
Asante.
Jisikie uko nyumbani.
Ah, kweli.
Baba. Subiri kidogo anakuja.
Anakuja? Haya.
Basi ngoja mimi nikute namalizia malizia huko nyuma.
Sawa sawa.
Maana kuna vitu nilikuwa natengeneza tengeneza huko.
Ah, ngoja nimsubirie.
Bwana Kayogela.
Mwenyekiti. Habari ya asubuhi.
Salama ndugu yangu, habari za mwamko?
Salama.
Za nyumbani yako?
Salama.
Karibu sana.
Shakaribia.
Karibu sana ndugu yangu.
Asante. Haya.
Karibu sana.
Mwenyekiti.
Ndio bwana.
Afadhali nimekukuta bwana.
Karibu sana.
Kweli. Mimi sio mkaaji sana.
Ndio.
Nimekuja kwa ajili ya yule binti yule wa jana.
Yule wa jana. Sawa sawa.
Ule mtu unaenda ofisini?
Ndio.
Sasa nimeona umechelewa kuja jana, naona ulishindikana kuja, kaona mimi nije asubuhi.
Bwana unisamehe sana bwana Kayogela.
Ni kawaida.
Kiukweli nilikuta mambo yamepamba moto. Ikabidi nichelewe tu, nikasema basi hamna shida, na tangu nimekuja sasa mbona nimechoka ndugu yangu, umenikuta nyumbani. Nimechoka, nisamehe sana bwana.
Ni kawaida.
Lakini hakuna kilichoharibika.
Najua.
Sawa, karibu sana.
Asante. Ni sawa, nimeona nije sasa tuweze kulichanganua ili swala huyo binti tunamsaidiaje.
Sawa sawa. Sasa bwana Kayogela, yule binti ana kitambulisho pale alipo?
Kitambulisho hana.
Hana.
Hana kitambulisho.
Ulishawahi kumpeleleza kidogo japo kiundani kwamba anatoka wapi, wazazi wake wako wapi?
Nimejaribu kukaa naye sana, lakini hakutaka kuniambia wazazi wake wako sehemu gani.
Ndio. Ndio.
Nimejaribu kila mbinu, ila imeshindikana.
Ha.
Nimeona bora wewe mwenyekiti
Ndio.
ndio kila kitu kijijini hapa.
Sawa sawa. Hey. Sasa baada ya hapo, wewe kama wewe sasa, alivyokueleza uliyachukulia vipi na ulitafakari vipi, au namna ya kumsaidia tunamsaidia vipi?
Ni sawa umeniuliza.
Ndio.
Inawezekana aidha tunaweza tukaongozana mimi na wewe tukaenda kukaa naye wawili.
Ndio. Sawa sawa.
Kuna namna moja ama nyingine wewe anaweza akakwambia uwazi.
Sasa cha kufanya sasa, namna ya kumsaidia, mimi nafikiri angeendelea kukaa pale kwako. Endapo mimi nikihitaji kuzungumza naye nitakuja pale kwako, lakini kwa saizi, kwa sababu taarifa zipo tayari, wala hakuna tatizo. Ili sasa uendelee na wewe na kutuma, uendelee kumchimba polepole polepole, kuendelea kuangalia kwamba anatokea wapi, tatizo ni nini, mpaka umkute mazingira yale pale. Unajua chochote kile ukitaka kufanikiwe, usitake kwenda haraka haraka. Jaribu kuwa mpole, nenda nenda, hatimaye utajua nini tatizo ni nini hasa hasa, mpaka kuwa naye. Tunaweza tukawa naye, yawezekana ni mzuri, yawezekana ni mtu ambao hauwezi kujua. Kwa hiyo mimi ushauri wangu ni huo. Wewe wala usiogope, taarifa zimeshafika, eh? Tutashirikiana mimi na wewe na jamii pia. Nishagundua kuna mtu mmoja ambao yuko kwa Kayogela, na wengi wao wanasema kwamba Kayogela kaoa, lakini kwa sababu taarifa za msingi ninazo mimi mwenyekiti. Tena umefanya vizuri sana bwana Kayogela, nikupongeze kwa hilo, kwa sababu kwa vijana wengine anakaa naye na atakuta labda anafanya naye mambo mengine, ana mambo ambayo hayastahili kabisa.
Kawaida.
Wewe una taarifa mapema. Tena uzuri kwamba tangu siku ya kwanza tumekutana, bado na leo umeendelea kuja ili upate kujua kwamba vipi kuna nini ndani yake. Yaani vijana ndivyo mnavyotakiwa kufanya vitu kama hivyo.
Sawa mwenyekiti.
Ndio.
Mimi sitakuwa na mengi sana ya kuzungumza.
Ndio.
Uzuri mwanga nimeupata.
Ndio.
Mimi nitaishi naye vizuri.
Sawa sawa.
Ndio jinsi ya kumsaidia mtu.
Sawa sawa.
Mwenyekiti, basi mimi ngoja nirudi.
Ndio. Ndio.
Wasosi bado mgeni.
Sawa sawa.
Bora na kuwepo niko pale.
Sawa.
Sawa. Kita haina shida.
Bwana nashukuru sana.
Tuko pamoja.
Amina.
Haya.
Karibu sana.
Asante.
Jisikie amani bwana. Sio mpaka mpate matatizo ndio mnakuja nyumbani bwana.
Najua.
Hata ukiwa hauna kazi unakuja tu ndugu yangu.
Umeona? Mwenyekiti, Usiwaze.
Ndio. Sawa sawa.
Hii baskeli yetu hii baba. Fiti.
Hizi za zamani sana hizi.
Za mababu hizi.
Kweli kabisa.
Umeona?
Na hizi yani hazitaisha chati hizi.
Haziwezi kuisha hizi.
Haya bwana.
Haya.
Haya, karibu sana.
Asante.
Sogeza huko bana wewe. Ah, unapenda kuweka mbele. Haya, weka hapa kati.
Umeanza mbwembwe zako hizo.
Hapana, mimi yani Unaambiwa hivi, siku zote nyota huonekana asubuhi.
Chezeni mchezo bwana.
Ngoja nikuoneshe wewe. Mwenyewe mshamba tu.
Haina shida, mimi mshamba.
Yaani mimi hili game hili lazima nikutandike.
Kibaka huyu, mwangalie vizuri ujue.
Bwana Musa, au sio?
Mapema tu.
Ah.
Unaona?
Mimi mwenyewe sijiongei kwenye michezo waga sijiongei.
Si unaona? Tulia wewe. Haya, nimelala hapa, cheza.
Tunaanza.
Hebu mpeleke sasa huyo.
Bwana Musa. Huu unamwangalizia.
Wewe mbona? Sawa.
Subiri wewe nikuonyeshe.
Alafu chezeni, angalieni mchezo huu. Watu tuna shauku ya kuingia hapa tupige bullet hapa watu hapa.
Nimewaangalia.
Wewe ulifunza babu yako? Subiri.
Ndio hivyo.
Mimi nilifunza.
Lala hapa wewe. Hapa napiga hivi pa, nakuja hapa. I see. Ili game limenigomea leo kweli.
Unamchelewesha, alafu unamchelewesha huyu.
Sikia bwana Uzi nikwambie, sawa? Mtu anayejitamba sana siku zote waga wanafeli.
Mimi sijitambi. Ili naliweza hili.
Subiri sasa nikuonyeshe.
Unajua bwana, mimi ni mwasili.
We hii umenibia bana.
Wewe ya kunyesha isubiri mawingu, shagongwa hili tayari.
Haya bana.
Hapo.
Bana, afu ngoja niwaambie kitu kimoja, sawa? Tukiwa tunaenda kucheza bao hili, sawa? Kuna kitu bana nikipenda niongee. Bana, Bwana Kayogera ameoa.
Aise. Unajua bwana, ngoja niwaambie kitu kimoja. Huyu dem mwenyewe mnayesema sijui kaogea kawa, mimi dem na mind yani kishenzi, napenda.
Wewe umemwona lini?
Unaona sasa? Toka ile siku ya kwanza mimi namuona nyumbani kwa Kayogera, sawa? Ilikuwa ni hivi.
Wewe
Sikiliza nikwambie wewe, sawa? Ilikuwa ni hivi. Akati natoka kisimani, sio mwanangu.
Oa, Bwana Musa.
Niambie.
Si nikwambie. Wewe mwenyewe umeshafanyaje kwanza?
Nimeshampenda.
unampendaje mke wa mtu? Wewe unampendaje mke wa mtu? Angalia utakuja ugeuzwa msukule, kijiji hiki sio kizuri.
Unamsikia?
Nakwambia.
Sikilizeni niwaambie kitu kimoja. Japokuwa wanasema kwamba kila masika yana umbo wake, lakini sio kimtindo ule.
Hey.
Unaona?
Ushaanza mafumbo yako na wewe. Unamaanisha nini?
Inamaanisha kwamba bwana Kayogera hajaoa.
Kumbe naye ndo wale wale.
Sikia bwana Abu.
Kayogera ameoa.
Sikia bwana Abu nikwambie.
Mwanangu ngoja niambie. Mtu ambapo anapokuwa amepata kizuri, msifie. Kusema kweli mke amepata mzuri, mashallah. Mungu kamjalia. Sasa mnataka kuweka kipingamizi cha nini?
Bwana Kidali. Sikiliza bwana. Bwana Kayogera hajaoa.
Wewe unakataa nini bwana Uzuu? Unakataa nini?
Subiri kwanza.
Kwa sababu ile historia ya yule binti mimi naifahamu. Jinsi walivyopatana mpaka na Kayogera, mpaka kwa muda huu yuko nyumbani kwake na Kayogera.
Sasa si ndio yuko kwake? Amemoa, ameweka ndani, analala naye kitanda kimoja.
Sikilizeni niwaambie nyinyi, sawa? Mimi nimwambia kwamba yule dem nimeshampenda. Hao mama mnaanza kusema sijui oh Kayogera sijui naishi naye nini na nini.
Bwana Musa, Bwana Musa.
Siwaelewi.
Stop, Bwana Musa. Sikia nikwambie. Huyo ni rafiki yangu tena sana, tena sana, lakini sikia basi nikwambie, unataka kukurupuka.
Hii. Na kurupukeje sasa?
Fanya uchunguzi kwanza, yule binti, je, ni mke wa mtu? Je, labda mwanafunzi pale kwanza pale anaishishije na Kayogera? Kweli ni mwanafunzi?
Sikiliza bwana Kidali. Bwana Kidali nisikilize nikwambie. Subirini nikwambieni yote, sawa?
Tena.
Yule binti bwana. Bwana Kayogera katika harakati zake hapa kijijini tunajua tunamtambua.
Sio bwana Kalogela, bwana Kayogera.
Wewe
Jina kama mzizi lile. Bwana Kayogera, sawa? Alimkuta yule binti katika hali za kutatanisha, sawa? Ikabidi amemchukua kwa ajili ya kufanyaje, kumhifadhi.
muhifadhije wewe?
Alimchukua, ilikuwa majira ya jioni venye alivyokuwa aliniambia. Alimchukua kwa ajili ya kumhifadhi kama mnavyomjua yule mtu wa watu, akamhifadhi mpaka sasa hivi wanakaa kama mtu na dadake.
Sema wewe tatizo lako king'ang'anizi.
Sibia niwaambie. Na ndio maana mimi nikampenda kwa maana ni dadake.
Bwana Musa, nimekukataza swala la kupenda wewe. Utapendaje kwanza hujafanya hata uchunguzi?
Sikia, huyo amesema ni dadake, kwa ndio maana mimi nikapenda hivyo hivyo.
Sio kila king'acho ni dhahabu, zingine ni chupa. Unampenda penda tu yule mtu, humjui katoka wapi, katoka wapi, kazaliwa wapi.
Ndo tabia yake wewe.
Bwana Uzu.
Oh, nao bwana funga meza.
Ah, vipi bwana hizi?
Aya, sasa safi kabisa.
Eti salama kabisa hizi.
Habari ya uzima. Aya, karibu hapa baoni hapa.
Tupo kiongozi, tupo.
Asante sana hizi.
Tunacheza cheza bao hapa rafiki yangu.
Namuona naona na mchakato hapa hizi.
Tunachakatua hapa.
Eti bwana Msi.
Niambie bana.
Nakuona huko hapa zamani.
Safi bwana.
Eti sawa kabisa hivi.
Karibu tupo bwana.
Asante bwana.
Haya bwana.
Haina shida bwana. Ah, tuone mara moja bwana.
Sawa sawa. Na ninyi mtambue kitu kimoja. Yule binti pale kasaidiwa tu.
Yaani wewe bado tu na mada hiyo.
Sasa ninyi kama mnaendelea hivyo basi yule, lakini yule binti mimi ninavyoelewa kwa uelewa wangu.
Toka hapa basi.
Haya kwa ila yule binti kasaidiwa.
Nenda nenda nenda.
Baba we nenda tu.
Tutakuunga mkono.
Nenda.
Tumpinge hapa Bwana Musa.
Hapo sikizeni niwaambie sawa. Nyinyi hizo tabia za kwamba mnasema sijui oh chunguza chunguza. Mimi sipendi kuchunguza chunguza watu wanavyoishi, sawa?
Naona ameishiwa mada, ngoja niwacheni zenu mcheze bao lenu.
Haya bana.
Maana wewe kupenda penda utakuja ufe.
Acha baba nipende.
Utakufa wewe, mimi nakwambia.
Mimi nitapenda hivyo hivyo.
Alafu nawe sikiliza nikwambie sawa? Alafu nawe kuna shadada ujinga sipendi.
Bwana Musa, ushawahi kwenda kituoni hata mara moja tu?
Kituoni?
Eh.
Nikafanya nini kituoni?
Ah.
Eh.
Hujasikia yani kesi za wanawake hujawahi kuzipata tu hata mara moja.
Kesi nyingi, kesi nyingi.
Ah.
Eh.
Ah.
Eh.
Sawa. Haina shida. Sasa tuendelee, unaenda wapi sasa?
Ah, nakutandika kama nataka kutandika nakutandika, lakini kwa sasa hivi
Kaa sasa hapo. Vipi unataka kuleta longolongo za kishamba mbona?
wewe kwanza mmeshaniingizia mada zenyewe za kipuuzi, mnateta teta. Mimi nimemwambia kwamba nampenda, nampenda, hutaki kuelewa. Kaa na bao lako hutaki, na benchi na beba. Na ukibishi nitakuponda nalo mpumbavu mkubwa wewe.
Kwa hiyo umeamua kwenda sasa hivi kwa yule mwanamke.
Eh, nene hivyo hivyo mjinga.
Ah.
Kwanza sikia nikwambie wewe sawa? Tena na hata siku nyingine nikija kwenye bao, naomba unisifie. Sio kuna nipondea pondea. Wewe ni kakangu nafaa unisifie sifie, sio unipondea.
Acha ushamba, utakuja kupenda na majini wewe.
Sawa tu, kawaida hiyo.
Nampenda, nampenda. Ah.
Hiyo kawaida.
Basi haina shida.
Eh.
Sasa ngoja na mimi nishuke nyumbani afu nikaangalie season.
Eh. Nenda bana, nenda tu.
Unitaki tena?
Nenda, sitaki.
Bwana Musa, mtaalamu wa wanawake.
Sitaki. Mjinga wewe.
Unasifika kijijini.
Acha utakoma.
Haya haya.
Kakaangu. We kaka.
Na sister,
Nimekuangalia muda mrefu yana nakuona kama mtu mwenye mawazo. Hebu niambie kakaangu.
ni kweli nina mawazo ndio. Niko nafikiria sana kuhusu juu swala la wazazi wako.
Yaani wewe wala hata usiwaze kuhusu wazazi wangu. Ukifika muda mimi nitakwambia wazazi wangu wako sehemu gani.